Simama tusome neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mezali 27 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: usijisifu kwa habari ya kesho, maana ujue siku moja itazaa nini. Amen. Ningelitaka uiseme pamoja na mimi, sema usijisifu juu ya kesho, sababu haujue siku moja itazaa nini. Amen. Mfrançais nasema Proverbe 27:1. Ne te vante pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Ce que nini? Un jour peut enfanter. Kama siku inaweza zala, maana yake posho inaweza zala. Si unanikubalia vile? Kama posho inaweza zala, maana yake mwezi inaweza zala. Si unanikubalia vile? Kama mwezi inaweza zala, maana yake mwaka inaweza zala, si ni vile? Wapendwa katika Bwana, andiko yetu ya pili ni hii. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Psaume 127, premier verset. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. Ndakuwa natosha maison, mimi natia mwaka. Tuisome sasa Kiswahili. Kama Bwana hajengi, kama Bwana asipojenga mwaka yako, projet zote na kazi zako zote zitakuwa bure. Kama Bwana hakulindie mwaka yako, mlinzi anakesha bure. Amen. Somo yangu inasema hivi: comment prier pour votre année? Namna gani unatakiwa kuombea mwaka yako? Comment prier pour votre année? Wapendwa katika Bwana, dans mon introduction, mimi nataka nikuambie mwaka inafichaka nini, kile ambacho mwaka inakuficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Une année n'est pas seulement une période du calendrier. Mwaka sio tu miezi 12 au siku 365, 365 jours. Mwaka haiko tu miezi unajua calendrier na zile siku. Hapana. Une année est un temps spirituel. Mwaka ni wakati wa kiroho. Une année, c'est un territoire invisible. Oui. Mwaka ni eneo la rohoni ambalo Mungu anaruhusu mtu aingie, lakini linabaki chini ya mamlaka ya Mungu. Une année est un territoire invisible, rempli de réalités que l'homme ne voit pas naturellement. Mwaka ni territoire kiroho yenye najaa marealite mingi yenye naturellement hauwezi ona. Par exemple, une année peut contenir des opportunités divines. Mwaka inaweza kuwamo maopportunité, baraka za kimungu zilizoandaliwa ndani. Kuna watu wenye wanaanza hii mwaka wa chômeur, lakini hii mwaka wataimaliza sama wa ministre. Mimi nakwambia kweli, hii mwaka sama wataimaliza wa ministre. Sababu gani? Mwaka haiki yake tu na miezi 12, hapana. Mwaka ni territoire ya kiroho yenye iko mobitu. Sio kama mtu ananisikia. Wapendwa, mwaka inafichwamo des décisions qui changent une destinée. Mwaka inaweza contenir décision moya tu yenye utakamata mwa hii mwaka na destinée yako ina changer. Décision moya, hapana mbili. Maamuzi makubwa ambayo yanaweza kubadilisha hatima yako.
Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Mwaka inaficha masaison. Inaficha saison ya furaha. Kuna mtu mwenye hii mwaka umeianza na machozi, mepale mbele kuko saison yenye inakuya mbele yako ni ya furaha sana. Ni ya furaha sana. Utacheka. Kuna watu wenye biko nalia sai, Mungu anaangalia anasema, ungelijua furushi yenye mimi nakuwekea, ungelijua kado yenye mimi nafuchika mwezi yako ya tatu, mwezi yako ya nne, mwezi wako wa sita, ungelijua kado yenye mimi nafuchika ndani, haungelia leo. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Lakini pia mwaka inaficha pia ma saison de preuve, ma saison ya majaribu. Mwaka ya mtu inaficha ma saison ya majaribu. Hujawahi kuona unapita mwezi mpaka unajiuliza hii mwezi ilikuwa hai. Unaponyoka aksida, shangala mtoto naye aliponyoka. Ukazi wana confisquer salaire, unashangala bibi yako naye anakia kuambia waliiba mutai. Mpaka unajiuliza mwa hii mwaka, mwa hii mwezi muko nini? Mwaka inafichika pia masaison za vile hauzione leo. Unajua kwa mtu mwenye alilala jana iko nasema bonane, akakunya chupa akasema tufurahi. Mekuko mtu mwenye angelifunuliwa aone mwaka yake iko aye. Kama jana angelienda tamu pombe, alitakiwa ashinde kwa magoti amwambie Mungu unirehemu hiki kitu kisitokee, unirehemu hiki kitu kisitokee. Sio kama mtu kuna nisikia. Wapendwa katika Bwana, une année cache des combats spirituels. Mwaka inafichika pia vita vya kiroho. Tashangaa unainukiwa, haujui unainukiwa ulifanya nini. Tuko tunatafuta Mungu saizi. Mais saizi kuko wenye yuko milango ya bafumu juu ya mwaka yako. Kuko wenye saizi biko najiuliza tuachilie flèche gani ye tuliachilia haikumaliza, tuachilie flèche gani? Mwaka inaweza ficha pia vita vya kiroho, vita vya kiroho. Mwaka inafichaka vyenye hatukuwa najua. Hakuna nabii mwenye alitabiriaka kama 2025 tutaishi vyenye tuliishi, lakini mwaka inaweza kufichia watawala wa mpya. Mwaka inaweza kukiana bashefu wa mpya na hauna vya kufanya nao ubishi. Mwaka inaficha siri za mingi sana. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Kuko watu wenye walianza mwaka mu majipe, me wanemaliza mu mapori yuko nakimbia, wala wanemaliza mu refugee. Mwaka inafichika vya mingi wenye wao ujue. Ndio maana kabla hujaanza mwaka, ita mwenye anajua, mwenye jina lake Alpha na Omega, mwenye alishaanza na alishaimaliza, mwambie kuya twende na wewe mwai mwaka. Mimi sio kama mtu ananisikia. Esikia mtu ananisikia? Mwaka inaficha mitego ya maadui. Wakati yenye uko na fikiria kila kitu kiko bien, huko watu wenye biko nasuka mitego mkazi juu yako, biko nasuka mitego juu yako, usema ataanguka mwa piège tu, atake asitake, ataanguka mwa piège. Mwaka. Lakini pia mwaka inaficha des rendez-vous divins, Marandevu ya kimungu. Marandevu ya kimungu. Kuko watu wenye unaomba miaka ukutanane nabo. Inawezekana Mungu atakufanya voyager na ule mtu hii mwaka. Mubato mulikamata biti ya fasi moya. Safari ni ya mrefu mu avion. Namwambia vie, nami nakuwa na dossier yangu. Kisha nakwambia collègue biko haelewi tunikala fasi moja. Banawapatia kwa chai nyi wote mule vile. Unamsukulia masahani, unamwambia vie, marali yako haiko hata hotesi nyi watatosha hii. Vie mimi nakutafuta miaka. Kuko marandevu zenye zinajificha mwa hii mwaka. Na mimi naweka mkono wangu juu. Hii mwaka Mungu akutanishe na wale watu wenye unatafutaka. Mungu akutanishe na ule mtu mwenye ukikutana naye hii mwaka vitu ibadilike. Sema Baba, mimi naombea rencontre zangu za mwaka huu, tia watu wazuri munjia ya maisha yangu mwaka huu. Amen. Kwa dada mwenye hii mwaka utakutana na fiancé yako. Hii mwaka utakutana naye. Hii mwaka Mungu ataorganize rendezvous moya ya kimungu Mungu tu. Munakutanana naye. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wapendwa katika Bwana, une année peut aussi cacher des portes fermées et des portes ouvertes. Mwaka inaweza ficha pia milango yenye itafunguliwa na milango itafunga. Kuna watu ambao walikuwa wanatumika mwa hii domaine ikawapa faida, mlango ilikuwa wazi. Tudenku milango ikafunga. Hapa nyuma nyuma mimi naongea na commerçant, ananiambia pastor, tuko naleta vitu lakini haviishe. Beba natuziani wa mapori, milango inafungwa hivi siku. Mwaka inaweza ficha milango. Inaweza kuya milango itafungiwa. Milango itafungiwa. Mwaka. Lakini pia mwaka inaweza kuya milango yenye itafunguliwa. Milango yenye itafunguliwa. Tashangaa Mungu anaorganize circonstance moja hivi, milango inakufungukia. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Mwaka inaficha milango yenye inaweza funguka na milango yenye inaweza fungwa. Wapendwa katika Bwana, na maombi yangu ni hii: Mungu akufungulie milango yote ya mzuri, na ile milango yote ya mubaya iliyokutesa Mungu aifunge. Mungu afanye nini milango ya mbaya? Sema Baba, mwaka huu nifungulie milango ya maana
Mwaka huu nifungulie milango ya maana
na milango yote mibaya uifunge.
na milango yote mibaya Uifunge.
Watu wabaya watoshe mjia yangu, watu wazuri walete mjia yangu mwaka huu.
Watu wabaya watoshe mjia yangu, watu wazuri walete mjia yangu Mwaka huu.
Sio kama mtu ananisikia. Wapendwa katika Bwana, mwaka inaweza kuwa na baraka zako. Mwaka inaweza kuwa na baraka zako. Huko mtu mwenye hata sabwa mwaka mwa fulani atasema ile mwaka niliona Mungu ananibariki, na mimi nikauza hii parcelle, nikauza hii nyumba. Kuko ane mwa fulani hauwezi sababu maisha yako. Juu ni mwaka yenye likiana baraka zako. Lakini pia wapendwa katika Bwana, mwaka inaweza kuwa machozi ya mtu. Mwaka inaweza kuwa machozi. Wenye walianza hii mwaka ni babibi na bwana, bakimaliza bajane. Je me rappelle, mama anasema yo, mais je me rappelle 2020 tunaanza, tulikuwa mbaraza, nafikiri na bazee wote. Mchungaji akatuambia hivi, hii mwaka Mungu atawapatia date ya mtu sawaka. Kumbe ni mwaka ilikuwa na habari ambayo. Mwaka inakiaka modate yenye hautasahau maisha yako. Mwaka inaweza kia modate. Hakuna kwa sema c'est ile le 30 mai ile le 29 mai, le 30 mai ile. Mpaka unakuwa unasema ile le 10 janvier ile le 10 janvier. Hamjaona Ayubu Analaani mpaka hata siku alizaliwa, se ile ilaaniwe ile siku yenye nilizaliwaka. Ile date d'anniversaire yenye wengine wanafetaka. Ile date yenye nilikiamu dunia ilaani. Na mwenye aliletea babangu habari kama mangu anazala. Mwaka inakiana vya mingi. Na shida, personne ne sait à l'avance ce que son année contient, ni ce qu'elle cache. Hakuna mwenye anajuaka mbele ya wakati bienye mwaka yake inafichika wala bienye mwaka inaleta. Hakuna. Hakuna. Ungelijua kama kuna mwezi mwenye na kiamo uchungu ya mingi mbele yako hapa, unaweza sema pasteur, ile hii maombi tunaanza leo ya 12 jours ni ya kidogo pasteur, tungefika hata ku 21 wala ku 40 juu yenye niko naona. Mais ce que j'aime avec Jésus, Yesu afichiki wake ya mbele, parce que Yesu alikuwa angaliki Getsemane, lakini Yesu alikuwa na kapasite ya kuona gisi atapigiwa Golgota, atatemewa mate, atakataliwa. Alikuwa na kapasite ya kuiona. Quelle est la sagesse de Jésus juu ya mbele? Yesu anaonesha kama abaombe yake machozi saa ya machozi me banaiombeyaka na uyafika. Ndio maana Golgota, usichunge uombe Golgota saa yenye utakataliwa na watu, saa yenye utavikwa taji ya miba, saa yenye utaweka mkuki mbavuni. Haiko njo saa ya kuomba. Banaombea wapi? Getsemane. Et ce que j'aime avec Jésus, ah, merci Saint-Esprit. Yesu analia machozi na hakuna mwenye anampiga Golgota, Getsemane. Manake Yesu yuko naangalia bibi bitatokea, yeye peke anaanza lia, anasema hapana, hapana. Machozi inaisha mpaka jasho inaanza toka. Me bienye binatosha jasho fasi ya machozi haviyaonekana, me iko naangalia kikombe yenye iko mbele yake. Machozi inaisha, machozi inaisha, damu inaanza toka sa jasho, damu. Quelle concentration! Ukimwangalia unasema huyu iko nalilia nini? Huyu nani alimupiga? Probleme haiko analia juu ya present, mais siko naangalia avenir bienye bitatokea. Anasema Baba, kikombe hiki kinipitie s'il te plaît. Iko anabembeleza kisitokee, kisitokee mpaka machozi inaisha, jasho inaisha, damu inaanza toka. Kenye kinamlilisha haiko kitu kia leo, me ni kitu kia kesho. Wapendwa katika Bwana, ukichunga uombee mu matatizo yako hautakuwa na nguvu. Ukichunga uombe saa ya magonjwa hautakuwa na nguvu. Ombea hiyo saa hizo uko mzima. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Mimi sio kama mtu kunanisikia. C'est ça la sagesse de Jésus. Hata omba saa vitu vinatokea, anaanza omba mbele ya wakati. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Personne ne sait à l'avance ce que son année contient, ni ce qu'elle cache. Nani anakuambia? Nani mwenye alishajua mwaka wake kwa iko haya atie mkono yu? Tunaingia moto kwa imani. Kwa imani. Lakini mwaka inakiamo vya mingi. Tupende tusipende, hii mwaka kuko watoto wenye taacha bayatima. Bataitiwa bayatima hii mwaka. Na walikuwa wangaliki wanapenda wazazi yao. Hii mwaka kuna watu benye taacha bajane. Tuombe tusiombe, mudunia kuko wajane bataongezeka kuliste hii mwaka. Hii mwaka tuombe wala tusiombe, kuko watu benye hii mwaka maisha yao hawatahesabuaka. Sema 2026, ile 2026 weye akikumbuka tu 2026 machozi yanaanza shuka yote. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mwaka haiko kitu na periode ya kuingia hapa, ni champ de bataille yenye ukitaka ingia ndani. Uende mbele ya Mungu mwenye anajua siri ya mwaka.
Mwambie Mungu, mimi nataka nianze hii mwaka na wewe. Isiyo kama mtu ananisikia. C'est pourquoi entrer dans une année sans prier, c'est entrer sans révélation. C'est entrer sans couverture, entrer sans direction. Kuingia mu mwaka bila maombi ni kuingia mu mwaka bila révélation. Tunaweza kuwa hatujue vyote, mais tuko tena kaufunuo kadogo juu ya hii mwaka, tuko tena kaufunuo kadogo juu ya nini? Tuko tunaiombea, tuko tena kaufunuo kadogo. Tunaweza kuwa hatujue vyote, lakini wapendwa katika Bwana, leo hii tunapokuja omba, tuko nakiambia Mungu, damu yako ifunike hii mwaka yangu. Damu yako ifunike hii mwaka yangu. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mtu mmoja, il était sage. Psaume 90, 12e verset. Anaambia Mungu hivi, enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Baba, utufundishe kuhesabu siku zetu, juu roho zetu tujipatie hekima. Tujipatie nini? Hekima ni nini? Hekima ni kufanya kitu saa yenye ulitakiwa kukifanya. Hekima ni kuomba siku yenye ulitakiwa kuomba. Sio kama mtu ananisikia. Hii mafundisho inatumfundisha kwa nini tunahitaji kuomba. Cet enseignement nous montre pourquoi la prière est la clé pour dévoiler ce que l'année cache et pour activer ce qu'elle contient. Hii mafundisho inakia mbele yako kama funguo yenye itakusaidia kujua ya kwamba maombi ni fungulo yenye inakusaidia kufunuliwa vyenye mwaka yako inaficha, lakini pia na kuactiver baraka zako zenye zilikia mwa ile mwaka. Aujourd'hui, nous allons faire deux choses. Tutatumia damu ya Yesu kufunika laana zote za mwaka huu na probleme na habari zote za mubaya za mwaka huu, lakini pia tunaactive damu ya Yesu kuactive baraka zetu za mwaka hii tupate kuziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pourquoi prier pour votre année? Kwa nini unahitaji kuomba juu ya mwaka wako? Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza nimesema parce que l'année contient l'inconnu. Tunahitaji kuomba juu ya mwaka sababu mwaka una mambo yasiyojulikana. Mambo yasiyojulikana. Ndio pale kwenye tumesoma Proverbe 27 premier verset nasema, ne te vante pas du lendemain, usijisifu juu ya kesho, maana ujue kenye siku moja inaweza kuzalia. Usijisifu juu ya hii mwaka, maana kuna mabadiliko yanaweza kutokea. Kwa nini uombee mwaka yako? Sababu mwaka ina mambo yasiyojulikana. Parce que l'année contient l'inconnu. Mwaka nilisema mnaweza fichwa ndani magonjwa, mabadiliko, kuinuliwa, kuporomoka. Unataka kuporomoka? Ulikuwa yulu kimaisha unajikuta uko chini, ndio wanaita kuporomoka. Mwaka inaficha mafanikio, inaficha majaribu. Haujue bitatokea wakati gani wala nini itatokea siku gani. Lakini tunapoomba, wakati tunaomba, la prière remet l'inconnu entre les mains de Dieu qui connaît tout. Maombi inampeleka, inaweka mikono ya Mungu bila vyenye wewe haujue, paske Mungu yeye anajua vyote sana, siku na saa yoyote ile. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Jambo ya pili, tuombe. Pourquoi prier pour votre année? Kwa sababu mwaka unaficha vita vya kiroho. L'année cache des combats. Ephésiens 6:12. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Wapendwa katika Bwana, hakuna mwaka yenye ilishakuya na haina vita vya kiroho. Mungu anaweza kuchekesha sana na kuko kanusu kama machozi. Mungu anaambia Israeli hivi, sawa natatoka Kanani, anamwambia mtakula nyama choma na nini? Mtakula nyama choma na nini? Manake mfurushi ya mwaka muko nyama choma, mena muko na kamboga buchungu. Kamboga buchungu ni kama chozi. Sasa unatakiwa kwenda mbele za Mungu akupe nguvu ya kusupport kila kenye kitatokea, lakini pia Mungu akuchekeshe na kufurahishe. Jambo ya tatu, pourquoi nous prions pour notre année? Parce que Dieu seul sait bâtir une année. Mungu peke yake anayajenga mwaka ya mtu. Mungu anayua jenga mwaka ya mtu. Mungu njo wa kwanza mwenye anaorganiza kama rencontre. Mungu anakujengea marencontre. Mungu akisema anataka kujengea mwaka yako, Mungu atakujengea wenye utakutanana nao. Mungu atakujengea maopportunité. Benye balifanyikiwa ndani ya mwaka haiko babosera banatafuta, hapana. Ni watu wenye Mungu alitengenezea mazingira. Mungu aliwatengenezea mazingira. Mungu anaweza leta carence ya vitu vyenye wewe njo uko navyo, kusudi Mungu tu akuchekeshe na kufurahishe. Mimi sio kama mtu anaweza nisikia hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu lui seul. Ndio maana architecte wa maisha ni Mungu. Gardien mzuri wa maisha ni Mungu. Soutien wa maisha ni Mungu. Kimbilia Mungu, mwambie Mungu, mimi nahitaji msaada wako. Mimi nahitaji msaada wako. Wapendwa katika Bwana, ingana kumbuka wakati mimi naanza kanisa, watu walikuwa wananisema, unajua kuna kwa kuteta, me kuteta njoo alikuongea kwenye huko, me kuna kuasa kukwambilia kweli. Ni maneno inafanana ya kuteta, me jua wakuogope wanakuambilia yo live. Sasa mimi niko miongoni mwa wale watu walikuwa naambia tu, we katoto kamiaka yapata hapa. Kanisa weza kanisa kabisa. Aka. Aka. Wanafanya hivi. Lakini kitu kimoja Mungu aliniambiaka, tosha macho yako kwa watu uniangalie. Bikikushinda uniangalie. Bikikushinda uniite. Bikikushinda uniite. Na sababu ya hiyo nilitosha masikio yangu kwa watu, nikamsikiliza Mungu. Nikamsikiliza Mungu. Nikamsikiliza Mungu. Ingelikuwa taji zinaweza pewa duniani, hata babangu pastori wakabana akifufuka saa akifika huko, akiangalia anasema niliacha mwanaume. Haiko nguvu zangu, haiko akili zangu, lakini nilijifunza kujiappuyer ku architecte wa maisha, kubatisere wa maisha, jina yake Mungu wa mbinguni. Il est le soutien des faibles. Wakati yote utajiona uko faible, usijiappuyer kwa akili yako, usijiappuyer kwa masomo yako, jiappuyer kwa Mungu. Mungu atakuwa anakupa ufunuo kila siku, atakupa ufunuo kila siku, atakupa ufunuo kila siku. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Mwaka yako unapoomba, ina maana kuna tafuta mwambia Mungu, wewe ndio mimi nasimamisha saa pilier principal ya hii mwaka yangu.
Shimamia sante yangu, mafanyikio yangu, milango yangu, kila kitu yangu. Mimi sio kama mtu ananisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, nini inafanyika wakati yenye mtu akuombea mwaka yake? Moja, on entre dans une année aveugle. Unaingia mu mwaka kama kipofu. Unaingia mu mwaka kama kipofu. Na wakati unapoingia katika mwaka kama kipofu, esko nako unaweza kuwa na macho lakini hauone. Jean 9:39 inasema, car ce sont des gens qui ont des yeux qui ne voient pas. Wapendwa, nani mwenye anajua nini itatokea kesho? Mwenye anajua ni Mungu. Lakini tunapoomba Mungu anatuonesha. Lakini pia kuna vingine vyenye Mungu hata kuonesha, atakupigania navyo, atakushindia navyo tu. Nilipenda mama mmoja ile dimanche passé, sasa tunamaliza revif. Ule mama akasema, nilishenda kumilima nikatabiriwa sana. Mlima gani sijui. Nabii gani haya nitabiriaka? Hapa sikutabiriwa, lakini mimi naona. Mimi nafanya nini? Wapendwa katika Bwana, kudiscerner saison ni mpaka usaidiwe na Mungu. Angalia, tunaweza kuwa tuko mkawakati, unaweza kuwa mkawakati kenye Mungu yuko anakufanyikisha, unashangaa unapata i 50, unapata i 80, unapata i 100, i 200. Wa akili anauliza Mungu, maana ya hii kunipatia patia yuko unanipatia leo maana yake nini? Mungu atakwambia kama pale mbele yako kuko saison ya machozi na ya crise yenye inakuya, niko na kupatia patia juu kule leo na uweke ya kesho. Njoo hekima yenye Mungu anapatiaka batu wanamtafuta, banaelewaka saison yenye bikwamo, banaelewaka. Combien de fois batu biko ma saison ya vita kiroho, mashambulizi kiroho, mejua baone kiroho, biko mwambiance, banatafuna mikate, banatafuna frite, kumbe ilikuwa siku ya maombi ya mafungo kwao, habana habari. Mimi sio kama mtu kuna nisikia. Kama miaka ingine ulishindwa, hii mwaka itakuwa tofauti kwako, na ikiri katika jina la Yesu. Hii mwaka yako haitafanana miaka ingine. Mimi nakwambia haitafanana miaka ingine. Kitu itakuwa inajiandaa sasa inatatokea. Mungu anakufunulia. Mungu anakufunulia. Mungu anakufunulia. Tena mimi nasema Mungu anakufunulia. Mungu anafanya nini? Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, lorsqu'on entre dans une année sans prier, on rate quelquefois des opportunités. Jua una macho ya kuiona. Hauna macho ya kuiona. Wapendwa, jambo ya pili inatokea mwaka ya mtu kama hukuiombea. Mwaka inakiaka kukufunulia mitego trop tard. L'année révèle ses pièges trop tard. Ulishaanguka mtego, ndio unasema ningeliombaka hata ningelijuaka. Watu wenye wakuombea mwaka wao wanaishi mu ningelijua. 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 Mwenye akuombea mwaka wake anaishi mu ningelijua. Ningelijua. Lakini mwenye aliombea mwaka wake anaishi mu nilikuwa nilishaona. Nilikuwa nilishajua. Roho alikuwa alishasema. Nilikuwa nilishakiombea. Lorsque tu ne pries pas pour ton année, nini ingine inatokeaka? Beaucoup d'efforts, peu de résultats. Unatumika sana, mais résultats za kidogo. Jua nje uko mkazi, Mungu haiko mkazi maisha yako. Unatumika sana. Ulishaona mtu mwenye anatumika sana? Kwa watu wanasema mimi natafuta maisha, mimi habaipataki. Lakini mimi najua wengine benye batumike vya ajabu wanatumika kawaida, lakini Mungu Anakuwa kikunaongeza neema maisha yao. Mungu ikunaongeza maisha yao. Mungu ikunaongeza neema maisha yao. Mimi sio kama mtu ananisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida tunazozipata, c'est que l'année contient pour celui qui prie. Bien-aimé, ce sont des révélations et discernements. Mungu anakufunuliaka na anakupa roho ya utambuzi. Dieu te révèle et te donne le discernement. Kuko kaka mwenye iko nakia kwako mwako kuchumbia, mais c'est un aventurier. Lakini bazazi wanaombaka, Mungu anawafunulia, banaona na banaangazia watoto yao. Hawaishi muningelijuaka, banaishi nilioneshewa. Jambo ya pili kama faida tunayoipata tunapoombea mwaka yetu, tunaishi sous la protection divine. Tunaishi chini ya ulinzi wa kimungu. Psaume 91, premier verset. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Wapendwa katika Bwana, mwaka inaweza kuwa hatari za kila modeli, lakini mtu mwenye anaombaka Mungu anamwepushaka. Mungu anamwepushaka. Mungu anakuwa kiko anamvusha. Mungu anakuwa kiko anamvusha. Utashangaa hata msafari ya mapori ulishavuka, kisha unasema, unasikia balisimamisha wenzetu nyuma yetu. Juu ya nini? Mtu mwenye anatembea akiomba na akitafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, faida ya tatu, mtu anayeomba ni mtu mwenye anaishi na msaada wa Mungu. Anaona sana msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Unaishi, Mungu anakusaidia sana. Kitabu ya Matendo ya Mitume 26, 22, Paulo anasema, kwa sababu nilipata msaada utokao kwa Mungu, mimi nasimama leo mbele yenu. Wapendwa, msaada wa Mungu mkazi yako itakufanyikisha mapema. Msaada wa Mungu mule mfamie yako itafanya watoto wanashimama wanaongoka. Msaada wa Mungu mfuaye yako ni mafanikio kila siku. Watu wanaomba ni watu wanaishi chini ya msaada wa Mungu. Unaweza shangaa unafika mwisho, akili zinafika mwisho, mais mu dernière minute Mungu anajifunua. Juu ya nini? Unaishi chini ya msaada wa Mungu. Naweka mkono wangu juu kama mtumishi wa Mungu. Hii mwaka Mungu asikuime msaada wake. Mungu asikuime msaada wake. Wewe mwenyewe uko unatafuta Mungu mwaijua yapata hapa. Mungu asikuime msaada wake. Mungu akuoneshe msaada. Mungu akupe msaada. Mungu akuletee msaada. Sema amina. Sema amina. Wapendwa katika Bwana, nikileta mfano kidogo katika Biblia, naweza leta mifano tatu kubwa. Mfano ya kwanza, Luc 4, premier verset jusqu'au deuxième verset. Biblia inatupatia picha ya Yesu mbele aanze ministeri, alienda omba kwanza. Nini alikuwa anafanya? Iko namuonesha Mungu, ona na wale watu ndakutananaka nao wenye hawana chakula, unipatie yake uwezo wa kuwashibisha. Angalia na wale babipofu wenye ndakutananaka nao, unipe uwezo wapate kuona. Ndio maana maombi ya Yesu mbele ya vipofu haikukuwa maombi ya mingi sana, ilikuwa tu maombi, unataka kuona, ona. Sababu gani? Alitangulia. Mtu mwenye alitangulia kutayarisha mwaka yake kiroho ni mtu mwenye wakati unakutana na shida haupigane nayo sana, sababu tulianza pigana nayo leo. Mimi sijui kama mtu ananielewa. Yesu alifanya maombi ya mafungo kabla aanze huduma. Sababu gani? Alikuwa anaandaa kesho. Sema alikuwa anaandaa kesho. Kwa nini na sisi tunaomba kabla ya kuanza mwaka? Tuko tunaandaa kesho. Tuko tunaandaa mwaka yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo ya pili, picha ya mtu wa pili ni Musa. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 15. Exode 33:15. Musa anapumzika fasi moya.
Banatatoka. Musa anaambia Mungu, haiko hivyo tunatokaka. Kisha Mungu anamwambia nini? Mungu anamwambia Musa, ndawapatia malaika mtenda naye. Musa anaambia Mungu, haiko vile tutaenda. Kama hautaenda na shie, hatutatoka hapa. Tubakie hapa na wewe. Me kama hautaenda na shie, hatutatoka. Njoo tulikiafanya hapa. Tulikiambia Mungu, kama hautaenda na shie mwa hii mwaka, hatutatoka. Mungu, kama uende na shie mwa hii mwaka, hatutatoka hapa. Mungu, twende na wewe hii mwaka. Twende na wewe hii mwaka. Twende na wewe hii mwaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijua umuhimu wa Mungu katika mwenendo wake. Jambo ya tatu, picha ya tatu, wale example ya tatu ni David. Wapendwa katika Bwana, mu 1 Samuel 23:2, Daudi anatenda kuvita. Anaenda mbele ya Mungu kumuuliza, Baba, mimi natenda kuvita, utaenda na mie? Iko na silaha, niko na vyote. Mimi najua kama kenye kinapana ushindi kuvita haiko silaha, haiko matakniki, haiko mataktiki. Anajua mwenye anapanda ushindi ni Mungu. Anauliza Mungu, utaenda na mie? Mungu anamwambia ndio, ndaenda na wewe. Asa, anaambia sasa watu yake, twende. Mungu alishetika, atenda na shi. Bwana Yesu asifiwe sana. Une année est un mystère. Elle contient beaucoup de choses. Sababu ya hiyo usifanyake azari kwenda mumwaka bila kwenda na Mungu. Nimalizie hapa nikisema comment prier pour votre année. Jambo ya kwanza, unapoombea mwaka yako, kitu ya kwanza, jifunze kuwa na moyo wa shukrani juu ya mwaka uliopita. Uende kwanza mu adoration. Mule Psaume 100, Biblia inasema ifasi moja, aseme entrez dans ses portes avec des cris de joie. Mwingie malangoni pake kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ya pili, unapoingia katika mwaka wako, usiingie mkikichwa kichwa. Uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, kama kuko udhaifu yenye nilitembea ndani mwaka jana, unisamehe. Mimi nataka nianze hii mwaka nikiwa mpya na wewe. Kama kuna dhambi nilianguka ndani mwaka jana, Baba unisamehe. Jambo ya tatu, andika. Kwa napata muda ya kuombea wakati yako. Ndio, wakati waniombeaka. Nikiongea wakati, ombea masemene yako. Ombea siku zako, mwambie Mungu, mulendi yangu adui hatapata mlango. Mumardi yangu hatapata mlango. Mumercredi yangu mpaka dimanche. Mwaka yako usikose kuombea familia yako. Usikose kuombea kazi yako. Nimesema wakati yako, familia yako, kazi yako, projet zako, marelation zako. Usikose pia kuombea sante yako. Wapendwa katika Bwana, kitu kimoja Mungu tu atembeake na wenye dhambi. Tembea kwa njia ya utakaso. Mungu hatakuacha. Atakuwa msaada kwako. Sababu ya hii Bwana alibariki neno lake. Amen. Tunataombea vile vitu vyote vyenye nilitaya pale. Kisha nyuma ya pale tuko na saa moja 1h30 nabakia. 1h20 ndio nabakia. Tutaombea ile mahitaji 30 minutes au 40 minutes. Kisha tunasifu Mungu ile 40 minutes nyingine. Bwana asifiwe sana. Tunasifu Mungu hata 30 minutes na tunapana 10 minutes ya kutemwanye watu washukuru Mungu. Si ni vile? Sawa? Asante. Yesu hapa kwa mtu mwenye anataka aanze mwaka mpya na Yesu, utatengeneza, shusha kwa mkono utatengeneza maisha yako. Unataka uanze mpya mwaka mpya mzuri na Mungu. Unataka Mungu akusamehe madhaifu yote mwaka jana na uanze mpya na Mungu. Simama nikuombee msamaha kwa Mungu.
Unataka utengeneze maisha yako. Kumi mlisikia bien. Wengine tunafunga macho tafadhali. Hauko inspector wa mtu hapa, ni saa kila mtu na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Utarudilia maombi, sema Baba, naomba unisamehe, unitakase Baba. Mwaka jana nilimaliza mbaya katika dhambi, katika makosa. Nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Unisamehe Baba, unitakase kwa damu yako. Baba, naomba msamaha. Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, naungama dhambi zangu, makosa yangu na udhaifu wangu. Nisamehe kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo yaliyo kinyume na mapenzi yako. Unitakase kwa damu yako, unioshe, nianze mwaka huu nikiwa safi mbele zako, nikiwa safi mbele zako, mimi na jamaa yangu. Nihurumie Baba, nisafishe Baba, nianze upya na wewe kwa jina la Yesu, amen. Nani mwenye uko katikati yenu mwenye hajaokoka, hajapatia Yesu maisha, hajabatizwa, anahitaji kubatizwa, atie mkono juu. Uko hapa hujabatizwa, unataka kupatia Yesu maisha, uanze mwaka, tia mkono wako juu. Unataka kubatizwe, weka mkono wako juu, usifanye moyo wako mgumu. Anza hii mwaka na Mungu. Weka mkono wako juu kama uko nje, uko ndani haujabatizwa, unataka kupatia Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono juu tafadhali. Weka mkono wako juu. Ina maana kusema kwamba sote tumeokoka. Sifa zirudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ombi yetu ya kwanza, pale kwenye unakaa, weka mikono yako miwili juu, sema Baba, imeandikwa kila tuombapo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba, mimi nakuita mwa hii mwaka yangu, ufalme wako uje ndani ya hii mwaka yangu, kiatawala mwaka yangu janvier mpaka Desemba. 1, 2, 3, piga mikono yako, omba, mwambie Baba ufalme wako uje.
Baba, tunahitaji ufalme wako uje katika maisha yetu.
Ufalme wako, ufalme wako uje.
Omba, mwambie Baba ufalme wako uje.
Tunahitaji ufalme wako uje Yesu, ufalme wako uje tena kwa maisha yetu.
Achilie ufalme.
Ufalme wako uje ndani ya nyumba zetu, ndani ya jamaa zetu, ndani ya kanisa lako.
Tunahitaji ufalme wako uje tena, ufalme wako uje ndani ya maisha yetu Baba, ufalme wako uje Yesu, ufalme wako tena.
Ufalme wako uje Baba. Ufalme wako uje Baba. Ufalme wako uje.
Tunahitaji ufalme wako tena Baba, ufalme wako tena uje Baba, tuko na lazima yako Baba, ufalme wako uje tena, ufalme wako uje tena Baba, ufalme wako tena uje Bwana, ufalme wako tena uje Baba, ufalme wako ndani ya jamaa zetu Baba, ufalme wako tena Yesu mtakatifu, ufalme wako uje Bwana, ufalme wako tena Baba.
Bien-aimé, piga mikono yako, omba kama shujaa. Mwambie Yesu kia tena utawale. Omba saa Musa, mwambie Baba, sitaanza hii mwaka na akili zangu, kia uende na mie Baba. Bien-aimé, prie. Mwambie Baba kia tawala hii mwaka yangu. Piga mikono, omba.
Mungu kia tawala hii mwaka wangu Baba, kia tawala tena hii mwaka Baba, kia tawala tena hii mwaka Jehova, kia tawala tena mtakatifu wa rehema, kia tawala tena Baba, ufalme wako tena, ufalme wako uje tena Baba.
Mwambie Baba kia tawala tena mwaka huu. Piga mikono yako, omba. Mwambie Baba ufalme wako uje.
Wewe ndio ukitawala jamaa yangu Baba, wewe ndio ukitawala Baba, wewe ndio ukitawala maisha yangu Baba, wewe ndio ukitawala familia yangu Baba, wewe ndio ukitawala majamaa zetu Baba.
Mwambie Baba ufalme wako uje ndani ya kazi zangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya vitu vyangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya ndoa yangu, mu relation yangu, bila kualika Yesu.
Tawala Yesu Mungu wa kanisa, tawala tena Baba, tawala tena mtakatifu aliye hai, tuko na lazima yako tena Baba.
Piga mikono yako, omba.
Ufalme wako uje Baba, ufalme wako uje tena, ufalme wako uje tena, ufalme wako uje tena, ufalme wako ndani ya jamaa zetu Baba, ufalme wako ndani ya maisha yetu Baba. Baba, ufalme wako tena, ufalme wako tena, ufalme wako uje tena.
Ufalme wako uje tena, ufalme wako uje tena, kiatawala nyumba zetu Baba, kiatawala mwaka hii, kiatawala mwaka yetu Papa, kiatawala tena mwaka yetu tena Jehova, kiatawala tena mwaka yetu hii Bwana. Tunahitaji utawale mwaka hii ambao tumeanza leo, tunahitaji utawale Bwana, tunahitaji utawale Bwana. Wewe utawale Jehova, wewe utawale familia zetu, wewe utawale nyumba zetu, wewe utawale Baba. Ufalme wako uje Baba, ufalme wako uje tena, ufalme wako uje tena, ufalme wako tena. Tunahitaji ufalme wako tena, tunahitaji ufalme wako Baba, uje Baba.
Uende mbele za Baba, mwambie Baba ufalme wako uje. Mwambie Baba ufalme wako uje.
Ufalme uje Baba, ufalme wako uje Baba, ufalme wako uje tena, ufalme wako tena.
Weka mikono miwili juu, sema Baba, mapenzi yako penye ulikusudia juu ya hii mwaka yangu, ruhusu vifanyike.
Eh Baba, mapenzi yako juu ya hii mwaka yangu ruhusu ifanyike.
Malango ya hii mwaka yanifungukie.
Malango ya hii mwaka yanifungukie.
Tia tu mikono juu vizuri. Ona, unaweza ingia mu mwaka na mwaka ilikatala kufungulia milango. Ukiishi mu mwaka yenye ilikatala kufungulia milango, utatumika sana, utapata matokeo. Lakini mwaka ikikufungulia milango, kila kinyo utafanya utaishi matokeo. Mwaka hii kufungulia milango. Hapa mimi nataka tuombe, tukamate wakati. Mwambie Mungu hii mwaka inifungulie milango. Na ukijua ni mlango huko mshomaji, mwambie Baba milango ya kazi inifungukie hii mwaka. Mwambie Baba milango ya afya inifungukie hii mwaka. Umwambie Mungu ile ndoa mimi nachunga miaka, mlango inifungukie. Mwambie Baba milango ya biashara inifungukie hii mwaka. Unahitaji kujenga, mwambie Baba milango ya ujenzi inifungukie mwaka.
Yes.
Mwambie Baba milango ya hii mwaka inifungukie. 1 2 3, sipri, omba ukipiga mikono yako.
Milango. Kwa jina la Yesu, fungua milango ya maana kwa maisha yetu Baba. Hii mwaka milango tufungukie Baba. Hii mwaka milango tufungukie Jehova. Hii mwaka milango tufungukie, milango za kazi zifunguke Baba, milango za mandoa zifunguke Baba, milango Baba za maana zifunguke, milango za kazi zifunguke Baba. Tunahitaji milango zifunguke Baba, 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 Baba. Fungua milango za maana tena, fungua milango za maana tena ya maisha yetu tena Papa. Tunahitaji milango zifunguke, tunahitaji milango zifunguke, milango ziwe wazi tena, milango ziwe wazi tena, milango ziwe wazi tena Baba. Tunahitaji milango ziwe wazi tena asubuhi ya leo Baba. Fungua milango Baba, milango zitufungukie Baba, milango zitufungukie Baba. Hii mwaka milango zitufungukie, hii mwaka milango zitufungukie tena. Tunahitaji ufungue Baba, fungua Baba Mtakatifu. Hii mwaka milango zitufungukie, milango za makazi Baba, milango za mandoa Baba, milango za mafanikio. Tunahitaji ufungue Baba, milango zitufungukie, milango zitufungukie, milango zitufungukie, milango zitufungukie, milango zitufungukie. Hii mwaka Bwana, fungua milango Baba, fungua milango Baba, fungua milango Jehova, fungua milango tena, milango zitufungukie Baba, milango zitufungukie Jehova, milango zitufungukie tena. Hii mwaka Baba, tunahitaji Mungu, wewe ndio unafunguaka milango Baba. Hii mwaka Baba, milango zitufungukie tena, milango zitufungukie tena Baba, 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 milango zitufungukie tena hii mwaka tena, hii mwaka tena Baba, tunahitaji Baba
Omba, mwambie Baba milango inifungukie hii mwaka. Piga mikono yako, omba kama shujaa. Mwambie Baba milango inifungukie hii mwaka. Mlango wa mwaka unifungukie Baba. Fungukie kanisa lako.
milango zitufungukie, milango zitufungukie, milango zitufungukie Baba, tunahitaji milango zitufungukie hii mwaka Baba, hii mwaka tena Jehova, tuko na besoin yako Baba, milango zitufungukie Baba, milango zitufungukie hii mwaka.
Tunakuja mbele zako Baba. Milango ya mwaka huu itufungukie. Milango ya mwaka huu itufungukie. Milango ya mwaka huu itufungukie. Piga mikono yako, mwambie Baba milango ya mwaka huu itufungukie. Milango ya mwaka huu itufungukie. Yatufungukie Baba.
Yesu Mungu wa neema, utufungulie milango Baba, utufungulie milango Baba, milango tufungukie Baba, milango tufungukie Baba, milango tufungukie Baba.
Yatufungukie Baba. Omba kama shujaa. Mwambie Baba milango ya mwaka huu inifungukie. 2026 inifungukie. Inifungukie Baba. Malango yawe wazi.
Mungu wa kanisa, tuko na lazima yako Baba, milango tuwe wazi Baba, milango iwe wazi tena, tunahitaji
Malango yawe wazi. Yawe wazi. Yawe wazi. Yawe wazi.
Linda mikono yako yawe wazi.
Mungu wa neema, milango kuwa wazi tena, milango iwe wazi tena. Huu mwaka Bwana, 2026 Bwana, milango yetu kuwa wazi Bwana, tunahitaji milango wazi, tunahitaji milango ziwe wazi, tunahitaji milango ziwe wazi Baba, tunahitaji milango ziwe wazi, tunahitaji milango ziwe wazi, tunahitaji milango ziwe wazi, milango za maana Baba iwe wazi kwa maisha yetu Baba, milango za maana Baba, milango za kazi Baba, milango za mandoa ndani ya kanisa letu Baba, tunahitaji milango ziwe wazi ya maisha yetu Baba, ya kanisa letu Baba, fungua milango Baba, milango ziwe wazi Baba, milango ziwe wazi Baba, milango iwe wazi Baba, milango wazi Baba, milango iwe wazi Baba, tunahitaji milango Baba, mwaka Baba, mwaka Baba, milango ifunguke Baba, milango iwe wazi Baba, milango iwe wazi Baba, milango iwe wazi Baba, milango iwe wazi Baba, Baba, milango iwe wazi Baba, milango iwe wazi, milango iwe wazi Baba, ya maisha yetu Baba, ya familia zetu Baba, ya kanisa letu Baba.
Omba kama shujaa. Omba, mwambie Baba milango iwe wazi. Omba, mwambie Baba milango iwe wazi. Panda zaidi hapo. Mwambie Baba milango iwe wazi ya mwaka huu. Milango ya mwaka huu inifungukie. Malango ya mwaka huu yanifungukie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ombi ya kufuata hiyo, nataka ombea jamaa yako. Utarudilia maombi hii, tuombee familia zetu. Utasema Baba. Panda zaidi hapa, sema Baba, ninatakasa familia yangu, naileta mbele zako. Tawala nyumba yangu kwa amani na upendo mwaka huu. Linda ndoa yangu, watoto wangu, jamaa yangu, nyumba yangu.
Linda ndoa yangu, watoto wangu, jamaa yangu, nyumba yangu.
Baba, itakutumikia peke yako mwaka huu.
Baba, nitakutumikia peke yako mwaka huu.
Baba, sikuzaa mtoto mwenye atashindikana mumulevi, mushindikana, muasherati, mububanzi ya aina yoyote.
Baba, mwenye atashindikana, mulevi, mushindikana, musharati, mubanzi ya aina yoyote, watoto wangu niliwazaa wakutumikie.
Watoto wangu niliwazaa wakutumikie. Leo hii jamaa yangu naifunika mudamu yako, mabaya yote ya kuwakokota ndani ya zambi yawaachilie.
Leo hii jamaa yangu naifunika mudamu yako, mabaya yote ya kuwakokota ndani ya dhambi iwaachilie, nguvu za wokovu zifunike familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu naombea familia zetu Baba, ujifunue Baba, uonekane, neema ya wokovu Baba ionekane kwa jamaa zetu, familia wako Baba, jamaa zetu tunaibariki Baba, familia zetu tunaziombea, familia zetu tunaziombea Baba, utawale jamaa zetu Baba, familia zetu zitawale mtakatifu aliye hai, umiliki jamaa zetu Baba, nyumba zetu zitakutumikia.
Nguvu za wokovu zifunike familia yangu kwa jina la Yesu. Omba, ombea jamaa yako. Jehova Mungu wa uweza na neema, familia yangu naibariki. Baba, ninaweka wakfu familia yangu mbele zako. Tawala nyumba yangu kwa amani yako na upendo. Linda ndoa yangu, linda watoto wangu na jamaa zangu. Nyumba yangu itakutumikia wewe peke yako kwa jina la Yesu.
Hatukuzalia shetani, hatukuzalia shetani, hatukuzalia bavuayo, hatukuzalia shetani.
Baba, nyumba yangu itakutumikia, familia yangu itakutumikia.
Mungu wa neema, jamaa zetu tunaziweka kwako, neema yako onekane Bwana.
Bwana wa neema, watoto wangu hawatashindikana.
Watoto yetu watakutumikia, watoto yetu watakutumikia, watoto yetu watakutumikia Baba.
Baba, watoto wangu hawataharibikiwa wala kuharibika. 1, 2, 3, ombea nyumba yako wokovu, ombea familia yako wokovu.
Tunaongoja Baba, wokovu ya kamili, wokovu ya kamili kwa kanisa, wokovu ya kamili kwa kanisa, wokovu kwa kamili Baba.
Itisha wokovu mfamilia yako.
Tunaombea jamaa zetu wokovu wako Bwana, tunaombea jamaa zetu wokovu Bwana.
Naitisha nguvu za wokovu ndani ya familia yangu. Naitisha nguvu za wokovu ndani ya nyumba yangu.
Hatukuzalia shetani, hatukuzalia shetani, hatukuzala bavuayo, hatukuzala bamwizi bamarasha.
Naitisha nguvu za wokovu ndani ya familia yangu. Naitisha nguvu za wokovu ndani ya familia yangu. Naitisha nguvu za wokovu ndani ya familia yangu.
Baba mtakatifu, wokovu yako ifuatane na uzao zetu, wokovu yako ifuatane na uzao yetu Baba, wokovu yako ifuatane na watoto yetu, wokovu yako ifuatane na watoto yetu Bwana.
Naitisha nguvu za wokovu familia yangu. Naitisha nguvu za wokovu familia yangu. Naitisha nguvu za wokovu familia yangu.
Tuko naombea familia zetu Baba, tuko naombea jamaa zetu Baba, uzitawale Baba, uzitawale Bwana, uonekane kwa jamaa zetu Baba, wokovu ndani ya familia zetu.
Bien-aimé, omba. Itisha nguvu za wokovu familia yako. Hapana mtoto mwenye atakushinda hii mwaka.
Tunaitisha wokovu Baba, tunaitisha Baba wokovu ya kweli, tunaitisha Mungu wa neema wokovu wa kweli ndani ya familia zetu Baba.
Hakuna mtoto atakushinda hii mwaka. Hakuna mtoto atakushinda hii mwaka.
Tunaitisha Baba wokovu ya kweli Baba ndani ya familia zetu Baba.
Wala mume wako wala mke wako. Mwambie Baba, naombea watoto wangu wokovu.
Tunaitisha Mungu wa neema wokovu wa kweli Ndani ya familia zetu Baba, wokovu wa kweli Baba, wokovu Baba, tunaitisha wokovu wa kweli ndani ya familia zetu Baba, tunaitisha wokovu wa kweli ndani ya uzao zetu Baba, tunaitisha wokovu ya kweli juu ya watoto yetu Baba, juu ya familia zetu Baba, tunaitisha Mungu wa kanisa uonekane takatifu, uonekane Mungu wa kanisa, wokovu wa kweli juu ya watoto yetu Baba.
Omba wokovu kwa ajili ya familia yako. Jehova Mungu wa uweza na neema, naomba nguvu za wokovu, nguvu za wokovu, nguvu za wokovu, nguvu za wokovu. Naomba nguvu za wokovu kwa familia yangu, nguvu za wokovu kwa watoto wangu, nguvu za wokovu kwa kanisa letu. Mwaka huu Bwana, leta wokovu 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 Bwana ndani ya kanisa lako, leta wokovu Bwana ndani ya kanisa lako, leta wokovu Bwana ndani ya kanisa lako.
Hatukuzalia shetani, hatukuzalia shetani, hatukuzala mavwayo, hatukuzala mabaraka, hatukuzala mawizi Baba. Wokovu ya kweli iwe juu ya jamaa zetu Baba, iwe juu ya maisha yetu Baba, wokovu ya kweli, wokovu ya kweli, wokovu ya kweli Baba.
Wale waliopotea wape nguvu ya kurudia, wale wamepotea wape nguvu ya kurudia, wale wameshindikana wape nguvu ya kurudia.
Leta wokovu ya kweli Baba, leta wokovu ya kweli Baba. Yesu, leta wokovu ya juu ya jamaa zetu Baba.
Bwana, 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 leta wokovu ndani ya familia zetu.
Watoto yetu watakutumikia, watoto yetu watakutumikia, watoto yetu watakutumikia, watoto yetu watakupendeza Baba.
Piga mikono yako, omba.
Hatukuzalia shetani, hatukuzala mabwizi, hatukuzala mabaraka, tulizala Baba wokovu Baba.
Omba nguvu za wokovu ndani ya familia yako.
Yesu wa neema Baba, tunahitaji nguvu za wokovu ndani ya familia zetu Baba, tunahitaji nguvu za wokovu juu ya kanisa Baba, tunahitaji nguvu za wokovu juu ya familia zetu Baba.
Omba nguvu za wokovu mfamilia yako. Mwambie Baba, leta wokovu mfamilia yangu. Leta wokovu mfamilia yangu.
Baba leta wokovu, Baba leta wokovu juu ya familia Baba, leta wokovu Baba ndani ya familia zetu Baba, tunahitaji wokovu Baba, leta wokovu Baba ndani ya familia zetu Baba, leta wokovu Jehova ndani ya manyumba zetu Baba, tunahitaji wokovu Baba, leta nguvu za wokovu, leta nguvu za wokovu ndani ya uzao zetu Baba, tunahitaji nguvu za wokovu, tunahitaji nguvu za wokovu ndani ya familia zetu Baba.
Mwambie Baba, leta wokovu mfamilia yangu. Prie bien-aimé.
Usilete Baba, leta nguvu za wokovu, leta nguvu za wokovu.
Sasa tunakuomba Baba, utusaidie Baba.
Weka mkono wako juu tu. Hii ombi ningelikupatia madakika machache uiombe. Kama utekala chini, kala chini. Kama utapiga magoti, piga magoti. Saa hizi utaombea kazi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mojawapo ya njia za Mungu kuleta baraka maisha yako ni kazi yako ya mikono. Na adui shetani anapohitaji uishi maisha ya machozi, ningeomba mfanyie ile mikrofoni reglage, iko na sauti moja inafanya fujo. Na adui shetani akitaka haribisha mwaka yako, atakuacha njala. Mimi sio kama mtu ananisikia. Sababu ya hiyo tuombee kazi zetu. Iombee kwa machozi, mwambie Yesu, mimi nahitaji msaada wako mfamilia yangu hii mwaka. Usiniache nifanane mtu mwenye hana msaada. Leta msaada mkazi yangu ya mikono hii mwaka. Mungu, unakumbuka wengine na mimi unikumbuke hii mwaka. Na mimi hii mwaka unipanguze machozi. Niondolee aibu hii mwaka. Mungu, niondolee aibu. Na mimi unitetee, na mimi unipiganie. Mungu, unapanaka na mimi unipe, na mimi uniangalie hii mwaka. Hii hitaji uende nao mbele za Mungu. Usichunge nikuongoze hapa. Hapa jiombee mwenyewe. Tunaomba na hii andiko tu ya Mezali 16:3. Mezali 16:3. Biblia inasema, mweke Bwana mbele mbele yako, kazi zako zote na mipango yote itafanyikiwa. Umtie Mungu mbele, kazi zako na mipango yako itafanyikiwa. Ile ni kitabu cha Mezali 16 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarudilia maombi hii. Sema, Bwana,
Ee Bwana,
ninainua kazi yangu, masomo yangu, fasi yote kwenye baraka inatokaka maisha yangu.
ninainua kazi yangu, masomo yangu, fasi yote kwenye baraka inatokaka maisha yangu.
Baba, Baba, bariki kazi ya mikono yangu.
Baba, Baba, bariki kazi ya mikono yangu,
Ondoa kushindwa, ondoa mikoshi, ondoa kufungwa.
ondoa kushindwa, ondoa mikosi, ondoa vifungo.
Bwana, nifanyikishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwaka huu.
Baba, nifanyikishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwaka huu, nifanyikishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwaka huu.
Nifanyikishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwaka huu. Na mie Baba, bariki kazi zangu, bariki kila source ya mafanikio ndani ya maisha yangu.
Na mie Baba, bariki kazi zangu, bariki kila source ya mafanikio ndani ya maisha yangu, bariki kazi yangu kwa jina la Yesu.
Bariki kazi yangu kwa jina la Yesu. Anza omba sasa. Kama utapiga magoti, piga magoti. Kama utakala chini, kala chini.
Bariki kazi yangu Bariki kazi yetu.
Pale nje kama utapiga magoti, piga magoti, Mungu anaona.
Bariki kazi yetu Baba. Leta msaada ndani ya kazi zetu Baba.
Kama utakala chini, kala chini.
Leta msaada ndani ya kazi zetu Jehova.
Ambia Baba, Baba uniangalie.
Leta msaada ndani ya kazi zetu Baba.
Mwambie Baba niondolee machozi mwa hii mwaka.
Nahitaji msaada ndani ya kazi zetu Baba. Leta mafanikio Baba mtakatifu Baba.
Niondolee kulia mwa hii mwaka.
Tuondolee maisha kulia Baba.
Utabariki kazi
Tuondolee maisha Mungu mabaya.
bariki Baba,
Leta msaada ndani ya kazi zetu za mikono Baba.
bariki kazi ya mikono yako, bariki kazi ya mikono yetu Baba.
Tunahitaji msaada ndani ya kazi za mikono yetu Baba. Tunahitaji msaada ndani ya kazi za mikono yetu mtakatifu.
Siku ya leo Baba, utuone huruma, mwaka huu Baba, kumbuka kazi wewe unasema ya kwamba utaibariki kazi ya mikono, bariki mikono yetu Bwana, bariki kazi ya mikono yetu rehema.
Tunahitaji msaada ndani ya kazi za mikono yetu Baba. Kazi za mikono yetu zifanyikiwe Baba. Kazi za mikono yetu zifanyikiwe Jehova. Kazi ya mikono yetu zifanyikiwe Baba mtakatifu wa neema Baba. Kila source zetu zifanyikiwe Baba.
Tunaona waangae katika mikono yetu, tunaona miungu katika mikono yetu, tunaona kuangusha katika mikono yetu.
Leta msaada wako katika maisha yetu Baba. Tunahitaji mafanikio Baba. Tunahitaji mafanikio kimbilio Baba.
Kumeza, kuinua, kunyang'anya tunakataa.
Kwenye kazi za mikono yetu Baba. Kwenye kazi ya mikono yetu Baba.
Baba, tuchungie kazi zetu za mikono, tuchungie kazi za mikono Baba, uzichunge kazi zetu za mikono, tunaileta kwako Baba, iyatazame mikono yetu, uitakase kazi yetu ya mikono Baba, inua kazi yetu ya mikono Baba.
Leta mafanikio ya ajabu. Tunahitaji mafanikio Baba. Tunahitaji mafanikio Bwana wa kanisa. Leta mafanikio ndani ya kazi ya mikono Baba. Tuko na lazima yako Baba. Leta mafanikio Baba. Leta mafanikio Baba, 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 Baba.
Wewe ndio ulisema ya kwamba utabariki kazi ya mikono, mikono yetu Baba, bariki kazi zetu Baba, bariki kazi zetu Baba.
Tunahitaji kwenye kazi zetu za mikono Baba. Tunahitaji msaada wako Baba kwenye kazi zetu za mikono Baba.
Mwaka huu Baba, tunaleta kazi zetu kwako mwaka huu Papa, utukumbuke Baba, ututazame na shie, ona mikono yetu Baba, ubariki Baba.
Baba, kwenye kazi zetu za mikono Baba, tunahitaji msaada wako Baba kwenye kazi za mikono Baba. Baba, hii mwaka bariki kazi za mikono yetu Baba, bariki kazi za mikono yetu Baba, bariki kazi za mikono yetu Baba.
Kwa maana ulisema ya kwamba ulichoanzisha utakimaliza Baba, ulichoanzisha utakimaliza.
Baba, tuingiapo tutokapo tufanyikiwe Baba, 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 tufanyikiwe Baba.
Hii kazi zetu za mikono, wewe ndio Mungu ulianzisha Baba, usikubali tupoteze, usikubali tuharibishe, usikubali watunyang'anye, usikubali tuwe Baba.
Leta msaada wako Baba, leta msaada wako Baba kwenye kazi za mikono yetu Baba. Tunahitaji msaada wako Bwana kwenye kazi za mikono yetu mtakatifu.
Tunashindana na miungu, tunashindana na mipango kwa jina la Yesu.
Tunahitaji msaada wako Baba kwenye mikazi ya mikono zetu Baba.
Saidia Baba mikono yetu Baba, tuonekane, onekana kwa mikono yetu Baba.
Tunahitaji msaada wako Baba kwenye kazi za mikono yetu Baba. Leta mafanikio Baba. Leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba.
Tunakuita onekana Bwana, ufanikishe Baba ufanikishe Baba, wewe tusaidie Bwana, saidia Baba, kupitia Baba, saidia kupitia mikono Baba, mwaka yetu ya mikono, Baba, tubariki
Mungu tubariki Baba, utubariki mwaka Baba, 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 utuondolee roho ya bilimo, utuondolee roho ya bihombo, roho ya kurudia nyuma Baba, utuonee huruma Baba, kazi za mikono yetu Baba, tufanyikiwe Baba, ufanyikiwe Baba, ufanyikiwe Baba. Yesu tubariki, Yesu tubariki. Ona kazi ya mikono yetu Baba, ona kazi ya mikono yetu Mungu, utukumbuke Baba. Leta msaada wako tena kwa kazi ya mikono yetu Baba, leta msaada wako Baba katika kazi ya mikono zetu Baba. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Jehova, ndani ya kazi ya mikono yetu Baba, tuna lazima yako Baba, leta msaada wako tena katika kazi za mikono yetu Baba, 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 kila fursa yetu Baba, tuko na lazima yako Baba, utubariki Baba, utubariki mwaka Baba, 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 kazi zetu zibarikiwe, kazi zetu zifanyikiwe hii mwaka, kazi yetu Baba, Baba, tuone matunda mazuri hii mwaka, tuone matunda mazuri hii mwaka, tuone matunda mazuri Baba, hii mwaka tuone matunda mazuri Baba, Baba, tuone matunda mazuri kwenye kazi za mikono zetu.
Baba, mikono yetu ibariki, bariki mikono yetu, bariki mikono, bariki mikono, bariki mikono, bariki mikono, bariki mikono, bariki mikono Baba. Kazi zetu tunazileta kwako Baba, ona projet tuko nazo katika mwaka huu, ona miradi tuko nayo katika mwaka huu Baba, ulisema ya kwamba Baba, damu ya Yesu, utukumbuke kumbuka projet zangu kazi yote ya Baba, onesha projet zangu za mwaka huu, projet zangu za mwaka huu, projet zangu za mwaka huu nazileta kwako Baba, na kuonesha nazo, na kuonesha nazo, siwezi kuzianzisha peke yangu kazi Baba, katika mwaka huu siwezi anzisha bila wewe Baba.
Mungu tukumbuke, Mungu tukumbuke Baba, Mungu tukumbuke Jehova, Baba tukumbuke Bwana, leta matunda mazuri, leta matunda mazuri kwenye kazi za mikono yetu Baba. Tunahitaji mafanikio, tunahitaji mafanikio kwenye kazi za mikono yetu Baba, tunahitaji mafanikio Bwana. Hii mwaka Papa, hii mwaka mtakatifu wa neema, tuko na lazima mafanikio, tuko na bezo ya mafanikio Baba wa neema Baba, tuko na bezo yako Bwana, utupe mafanikio Baba kwenye kazi zetu Baba, kwenye kazi zetu Baba.
Wewe ndio mwanzishaji wa kazi Baba, wewe Baba, nakuomba Baba, Baba, nakuomba uchungie kazi yako, chunga kazi zetu za mikono, chunga kazi zetu za mikono Baba, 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 Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, onekana kwa kazi zetu za mikono Baba, utuonee huruma Baba, utuonee huruma Baba, kazi zetu za mikono mwaka huu Baba, simama juu ya kazi zetu Baba, simama juu ya kazi zetu Baba, tuchungie kazi zetu, tuchungie kazi zetu, tuchungie kazi
Baba tunahitaji msaada wako Baba, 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 Baba wa neema, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba kwenye kazi za mikono yetu. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji msaada wako, tuko na lazima yako Bwana, tuko na lazima yako kwenye kazi za mikono zetu. Zifanyikiwe Bwana, zifanyikiwe Baba, Mungu wa neema Baba, tuko na bezoea yako Mungu.
Tunahitaji msaada wako ndani ya
zetu
Usikubali watu
kazi zetu.
Jehova, utuonee huruma
waharibishe kazi zetu, usikubali Baba watu waharibishe kazi zetu.
Baba, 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 msaada wako Ufunike kazi zetu mwaka huu, msaada wako ufunike kazi zetu mwaka huu Baba. Hatutatumikia bure, hatutatumikia bure, lakini Bwana tutauona msaada wako. Paulo anasema kwa sababu nilipata msaada utokao kwa Bwana, nimesimama hadi leo, nimesimama hadi leo niwashuhudie watu. Bwana, msaada wako unapokuja, matokeo tunashuhudia wema wako tuliouona. Na kusi Baba, na kusi Baba, kuya ndani ya kazi zetu za mikono, kuya Baba mkila kitu tafanya hii mwaka Bwana, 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 na kuya mbele zako Bwana nikikusihi usimame Bwana ndani ya kazi zetu za mikono Bwana. Karibu tena, karibu tena. Piga mikono yako, omba kama shujaa, omba kama shujaa, mwalike Mungu ndani ya kazi yako ya mikono. Piga mikono yako, omba kama shujaa.
Baba, kazi ya mikono yetu Baba,
Omba, mwambie Baba unibariki.
Baba, Baba, utufariji Baba kwenye kazi ya mikono zetu Baba.
Omba, mwambie Baba unibariki.
Unibariki Baba kwenye kazi ya mikono zetu Baba, utubariki Baba kwenye kazi ya mikono zetu.
Piga mikono yako, omba kama shujaa, mwambie Baba unibariki mwaka huu.
Mungu tuonie huruma kwenye kazi ya mikono zetu zifanyikiwe, zifanyikiwe.
Mwambie Baba nahitaji msaada wako ndani ya mwaka huu.
Huu mwaka ikuwe mwaka mafanikio kwetu Baba. Baba, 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 tunahitaji msaada wako tena kwa kazi ya mikono zetu Baba. Tunahitaji msaada wako juu ya maisha yetu Baba.
Mwambie Baba, mimi naomba msaada wako mwaka huu Baba, naomba msaada wako.
Tunahitaji msaada Yetu Baba.
Omba kama shujaa.
Msaada wako tena juu ya maisha yetu tena Baba. Mungu wa kanisa Baba, tunahitaji msaada wako tena juu ya kazi ya mikono zetu Baba. Baba, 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 tunahitaji mafanikio hii mwaka, tunahitaji mafanikio kwa maisha yetu tena, tunahitaji mafanikio Bwana. Baba, tufanyikiwe hii mwaka Baba, tufanyikiwe hii mwaka Baba, tunahitaji tufanyikiwe Baba, hii mwaka tufanyikiwe, hii mwaka tufanyikiwe Baba, tunakuhitaji Mungu wa kanisa Baba, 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 Yesu tufanyikiwe, ikuwe mwaka ya mafanikio, ikuwe mwaka ya mafanikio, ikuwe mwaka ya mafanikio, ikuwe mwaka ya mafanikio Baba. Mungu wa kanisa Baba, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Baba juu ya maisha yetu Baba, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Baba. Yesu tuonee huruma Baba, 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 Yesu wa neema Baba, Yesu wa neema Baba, hii mwaka tunakusihi utuonekanie Baba, utuonekanie Baba, utunge kazi zetu Baba, wewe Mungu uchunge Baba, wewe Baba mtakatifu, uonekane Baba, ukaza mikono zetu, uonekane Baba, uonekane Baba, uonekane Baba, uonekane Baba kwenye kazi ya mikono zetu Baba, wewe uonekane Baba, wewe tunalilia Baba, utuonekanie Baba, utuonekanie Baba.
Msaada itokee kwako kwa kazi yetu Baba. Msaada wako itokee kwa kazi yetu mwaka huu Baba. Kazi zote tuanze pamoja na wewe Baba.
Tukuone Baba, ukaza mikono zetu Baba, tuko na lazima yako tena, tukuone Mungu wa kanisa Baba, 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 utuonekanie Baba kwenye kazi ya mikono zetu, kwenye kazi ya mikono zetu zifanyikiwe Bwana.
Anzisha kazi zetu mwaka huu Baba. Ondoa kiongo, kunyang'anywa, kuangusha, kupoteza, kuibwa Baba. Yesu, tunakataa kwa kazi yetu ya mikono Baba. Ondoa kutu na nondo katika mikono yetu Baba, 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 Baba. Tuone huruma Baba yetu, tuone huruma mwaka huu, tuone huruma mwaka huu. Anzisha kazi zetu Baba, tunakuonesha kazi zetu Baba mwaka huu. Ulisema mipango na programu ya mwanadamu ni mazuri, lakini tusipokushirikisha wewe tutakuwa tumeifanya kazi bure.
Baba wa neema, Baba wa neema Baba, kazi ya mikono zetu Baba, tuko naziombea, tuko naziombea Baba, tuko na lazima yako ndani ya kazi zetu za mikono, tuko na lazima yako Bwana, tuko na lazima yako Baba, tuko na lazima yako Baba kwenye kazi zetu za mikono.
Kwa maana siku ya leo tunakushirikisha kwa kazi zetu za mikono, tunakushirikisha Baba kazi zetu za mikono, uanzishe Baba, tutakapoanza uanze pamoja nasi Baba.
Wewe zichunge Baba, hii mwaka Bwana, watu wawe wasizione Baba, wewe zichunge Baba kazi za mikono zetu, wewe zichunge tena, wewe zichunge tena Baba, kazi za mikono zetu Baba, usichunge Baba, tuko na lazima yako, tuko na lazima yako Baba, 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 Yesu wa neema Baba, Yesu Yesu wa neema Baba, tuko na bezoea yako tena Baba, Baba, Yesu wa neema Baba, Mungu mtakatifu uliye hai, tuko na lazima yako tena, kazi ya mikono zetu Baba, tuko na bezo ya msaada wako, tuko na bezo ya msaada wako kwenye kazi zetu za mikono, tuko na bezo yako Mungu kwenye kazi zetu za mikono Baba, tuko na msaada wako Baba, utuonekanie Baba, utuonekanie Baba, tuko na bezo yako Baba, utuchungie kazi zetu za mikono hii mwaka Baba, utuchungie kazi zetu za mikono Baba, utuonekanie Baba, utuonekanie Baba, Mungu uzichunge Baba, wanje uzilinde Baba, shetani asizione Baba, wachawi wasizione Baba, kazi za mikono zetu tunaziombea.
Simama, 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 leta msaada wako kwa kazi yetu ya mikono Baba. Hatutaweza peke yetu Baba, hatutaweza peke yetu Baba. Bila msaada wako tutashindwa, bila msaada wako tutaomba, bila msaada wako tutatumikia bure, bila msaada wako Baba, kutu na nondo itakula mali yetu Baba. Tunakuonesha kazi zetu za mikono Baba, Mikono yetu. Wewe ulisema Baba utabariki kazi ya mikono. Wewe ulisema utabariki kazi ya mikono. Uyabariki Baba, uyabariki Baba, uyabariki Baba. Ondoa utasa katika mikono yetu, ondoa utasa Baba, ondoa avortema katika mikono yetu. Tunakataa kuavorte pesa, tunakataa kuavorte biashara, tunakataa Baba, tunakataa Baba, tunakataa Baba. Linda Baba, linda na kukinga, weka ngao na ukingo kwa kazi yetu ya mikono. Adui asiingie, adui asipokore mali yetu Baba. Mwaka huu Baba tunasimamisha mabaya, tunasimamisha kiombo katika mwaka huu Baba, tunasimamisha mabutira katika mwaka huu Baba.
Mungu onekane Baba, utawale Mungu.
Yesu we, Yesu we, katika kazi ya mikono tufanyikishe, tuletee wateja kutoka mbali na karibu Baba, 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 kwa buchuruzi Baba, leta utofauti, leta utofauti kwetu na wale ambao wakukutanguliza. Sisi tunakutanguliza tutakapofika sokoni, leta utofauti ya wale ambao walikutanguliza, leta utofauti kwa wale ambao walikutanguliza Baba.
Yesu onekane Baba, Yesu onekane Baba, Yesu tuchunge kazi za mikono Baba, tunahitaji msaada wako ndani ya kazi zetu za mikono Baba.
Tutangulie kutajirika mwaka huu, kisi tunakutanguliza Baba, uwe wa kwanza Baba, nasi tutoshe wa kwanza mubiashara, tutoshe wa kwanza mumakazi, tutoshe wa kwanza kumafanyikio, tutoshe wa kwanza kwa kujenga, tutoshe wa kwanza kwa kuvayaje, tutoshe wa kwanza kwa wale wachuruzi wakubwa.
Hii mwaka ikwe mwaka wa mafanikio Baba, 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 ikwe mwaka wa mafanikio Baba. Hii mwaka Baba tunahitaji mafanikio yako Baba ndani ya maisha yetu Baba, tuone mafanikio Baba, tuone mafanikio Mungu wa kanisa, tuone mafanikio Baba ndani ya kazi ya mikono zetu Baba.
Tunakuomba Baba, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Baba, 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 mikono yetu Baba tunaitakasa kwa damu yako Baba, tunaitakasa kwa damu yako Baba.
Tunahitaji mafanikio yako, tunahitaji mafanikio yako ndani ya kazi ya mikono zetu Baba. Utuonekanie Baba, utuonekanie Yesu mtakatifu, utuonekanie Baba.
Mwaka huu, mwaka huu Baba, nani wetu wa kutusaidia Baba?
Tuko na lazima, tuko na bezoe yako Baba, ujifunue Bwana mukazi ya mikono zetu Baba.
Nani wetu Baba? Mwanadamu nani anaweza simama kwa kazi yetu ya mikono Baba?
Yesu mtakatifu wa neema Baba, kazi ya mikono zetu zifanyikiwe, kazi ya mikono zetu zifanyikiwe Baba, kazi ya mikono zetu zifanyikiwe Bwana.
Wewe usiposhimama Mungu wa huruma Baba, wewe usiposhimama Mungu wa huruma, nani anaweza simama kwa kazi yetu ya mikono Baba?
Mungu mtakatifu wa neema Baba, tuko na lazima yako Yesu, tuko na lazima yako Jehova.
Nani anaweza tutetea Bwana kwa kazi zetu? Usipotutetea Baba, usipotutetea Baba, tunachuruza na wamajisia msoko, tunasukuma Baba na tunachuruza na wale ambao wanakuwa wanalaguza, tunachuruza na wafumu, tunachuruza na walozi, tunachuruza Baba na wenye misingi na madhabahu mibaya Baba, tunachangia nao soko.
Yesu wa neema Baba,
Leta utofauti, utuchungie, utuchungie, utuchungie Baba. Tunakataa Baba kuwa na churuza, wengine wanabeba mali yetu. Tunakataa kawalala kwa jina la Yesu, tunakataa kawalala kwa kazi zetu mwaka huu kwa jina la Yesu. Utuchungie Baba, utuchungie Baba, utuchungie Baba, Baba, Baba. Wanaotutakia kiombo wiko wengi Baba, wanaotutakia tusichuruzake wiko wengi Baba, lakini Baba wewe ukasimama mbele zetu mwaka huu, watashindwa Baba, watashindwa Baba, watashindwa Baba, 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 Baba. Mungu wewe mwanaona machozi, ona hii machozi yetu Baba. Tunalilia kazi yetu ya mikono Baba, tunalilia kazi yetu ya mikono Baba, tunalilia kazi yetu ya mikono Baba. Ona hii mikono ambao Baba haichuruzake Baba, tunakuomba siku ya leo, leta Baba, kadiri unatuingiza mwaka mpya, leta Baba uchuruzi ya mpya. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, siku ya leo Baba tunamimina mioyo zetu kwako kwa ajili ya kazi zetu za mikono. Wewe ulisema ya kwamba tukuite na wewe utaitika. Tunakuita hapa Baba, tunakuita hapa Baba. Ulisemaka Baba, katika nyumba yako hii kila mtu atakuitaka hapo utamuitikiaka, kila mtu atakuombaka hapo utamusikiaka.
Mungu jifunue Baba juu ya kazi ya mikono yetu Baba. Tunahitaji neema yako Yesu, uwezo wako pia Baba, uwezo wako pia Baba, uwezo wako pia Baba.
Baba, tuko hapa tunakuita utuitikie kwa kazi yetu ya mikono, tunakuomba utujibie kwa kazi yetu ya mikono.
Kazi ya mikono zetu tunaziombea tawale yetu Baba, uonekane Baba, neema yako Yesu, neema yako Baba, neema yako Baba, neema yako Baba.
E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, tunakataa tusifike msoko kisi tulikuwaka naingia ndani, tusifike makazi kisi tulikuwa tunaingia ndani.
Yesu mtakatifu wa neema, uonekane kwetu Baba, kazi ya mikono Baba, uso Baba, uonekane Jehova Baba, uonekane mtakatifu uliye hai.
Leta utofauti, leta utofauti ndani ya soko, leta utofauti ndani ya makazi yaliyo biashara yetu kidogo, uyainue Baba mwaka huu Baba, msaada wako itokee Baba, mwaka huu msaada wako itokee, mwaka huu msaada wako itokee, mwaka huu msaada wako itokee, mwaka huu msaada wako itokee.
Bea
Utusaidie, hatutaweza peke yetu, hatutaweza peke yetu. Hatukimbilie wafumu Baba, hatukimbilie wachawi, hatukimbilie mairisi, hatukimbilie kulaguza.
Kwako Baba, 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 tunainua macho yetu milimani, tunatazamia ambapo msaada wetu utatokea.
Baba, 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 onekana Yesu, jifunue Bwana wa neema Baba, kazi za mikono zetu tunaziombea. Neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako Yesu ionekane kwa ajili ya kazi ya mikono zetu Baba.
Tunainua Baba macho yetu milimani, tunatazama ni gani msaada wetu itatokea. Tunaamini ya kwamba Baba msaada wetu itatokea katika wewe Bwana unayeziumba mbingu na dunia.
Baba, hii mwaka tunahitaji msaada wako tena kwa kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, kwenye kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, kwenye kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, kwenye kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, tunahitaji msaada wako tena Baba, kwenye kazi ya mikono zetu Baba.
Kwako ndio tunatarajia msaada katika mwaka huu Baba, katika mwaka huu Baba tunatarajia msaada kwako, tunatarajia msaada kwako, kwa kazi yetu ya mikono, kwa kazi yetu ya mikono, kwa kazi yetu ya mikono. Weka ngao la ukingo kwa kazi yetu Baba, funika kazi yetu, funika kazi zetu, finika kazi zetu, finika kazi zetu, finika kazi zetu Baba.
Yesu, kazi zetu Baba, bariki kazi zetu Baba, bariki kazi zetu Baba, bariki kazi zetu Baba, bariki kazi zetu Baba, kazi zetu zifanyikiwe, kazi zetu zifanyikiwe Baba, kazi zetu zifanyikiwe Bwana, kazi zetu zifanyikiwe Bwana, tunahitaji kazi zetu zifanyikiwe Baba, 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 Baba,
Oh. Baba, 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 tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba. E Bwana wa majeshi la Israeli, Bwana wa majeshi ya Israeli, angusha kila Goliati anayesimama kwa kazi yetu ya mikono, kila Goliati Baba aliyesimama kwa kazi yetu ya mikono, aliyetuzuia kuendelea, umwangushe Baba.
tunahitaji mafanikio kwenye kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji mafanikio, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji
Tunamujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli. Wewe ndio Bwana wa vita, vita vinainuka kwa kazi yetu ya mikono. Simama Baba, wanaoandaa vita kwa kazi yetu ya mikono, wanaanza andaa vita kwa kazi yetu ya mikono. Waliosema tutaendelea mwaka huu kwa kazi ya mikono, waliotutakia kiongo, wanatupangia kiongo kwa mwaka huu, wanatuendea kwa wafumu, wanainua uchawi na ulozi chini ya kazi yetu ya mikono, wanaweka Baba madawa yao kwa malango ya makazi zetu.
Baba, tunaiombea Baba, leta mafanikio tena kwa kazi ya mikono yetu Baba, leta mafanikio Baba, onekane mtakatifu uliye hai, tuko na lazima yako Bwana, usimame juu ya kazi zetu Baba, ule mwovu shetani asione Baba.
Tunawaondoa Baba, tunawaondoa Baba, waangushe chini, waangushe chini wanaotutakia tuaibike kwa kazi yetu ya mikono, waaibike mbele zetu, waaibike mbele zetu, wanaotutegea mitego kwa kazi yetu ya mikono, iwanase wenyewe, iwanase wenyewe, iwanase wenyewe.
Baba onekane Baba, Baba onekane juu ya kazi ya mikono zetu Baba. Mungu zitawale Baba, Mungu zitawale mtakatifu, Mungu zitawale uliye hai, kazi ya mikono zetu Baba, kazi ya mikono zetu Baba, tunahitaji Baba msaada wako Bwana, juu ya kazi zetu Baba, tuko na lazima yako Bwana, uonekane Baba, uonekane mtakatifu, uonekane Mungu wa kanisa, Baba wa neema Baba, tuko na lazima yako Bwana, tuko na lazima yako Bwana, uonekane juu ya kazi yetu ya mikono Baba, tunakusihi Baba juu ya kazi zetu za mikono Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio ya kweli Baba, leta mafanikio ya kweli Baba, leta mafanikio ya kweli Baba, juu ya kazi zetu za mikono hii mwaka, leta mafanikio ya kweli.
Baba, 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 mwaka huu Baba uwe upande wetu, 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 mwaka huu Baba uwe upande wetu Baba, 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 Baba. Oh Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, tuonee sasa huruma, tuonee sasa huruma siku ya leo Baba, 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 tuonee huruma siku ya leo Baba, tuonee huruma siku ya leo Baba, tuonee huruma siku ya leo Baba.
Tunahitaji mafanikio Baba, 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 juu ya kazi ya mikono zetu Baba, tuko na bezo ya mafanikio Yesu, ilete Bwana, tuko na bezo ya mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Jehova, juu ya kazi ya mikono yetu Baba, tuko na bezo ya mafanikio, tuko na bezo ya mafanikio juu ya kazi ya mikono yetu Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio ya kweli, leta mafanikio ya kweli Baba, tuko na lazima ya mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta mafanikio ya kweli Baba, juu ya kazi ya mikono yetu Baba, tunahitaji mafanikio, tunahitaji mafanikio, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio juu ya kazi zetu za mikono Baba, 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 leta mafanikio, leta mafanikio kazi ya mikono yetu Baba, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Baba.
Onekana kwa kazi zetu Jehova, onekana kwa kazi yetu Baba, ona hii biashara yetu tunaileta kwako, ona hii kazi yetu Baba, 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 Baba. Baba, kwa kazi yetu ya mikono, usikubali Baba tukutanane na watu wabaya Baba, usikubali tukutane na watu wabaya kwa kazi yetu ya mikono Baba. E Baba, e Baba, e Baba, usikubali Baba tukutane na watu wabaya kwa kazi yetu ya mikono. Baba, tusichange pesa zetu na watu wabaya, tusichange pesa zetu na watu wabaya, tusichange biashara yetu na watu wabaya. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa mwaka huu Baba, kwa mwaka huu Baba, kwa mwaka huu Baba, kwa mwaka huu Baba, tuko na kataa Baba, tuko na kataa Baba. Wewe ulisema tunapiga shetani naye atakimbia Baba. Tunapiga kila shetani ambaye anajiandaa kwa kazi yetu ya mikono, anayejiandaa kuharibisha kazi yetu ya mikono, tunamupinga Baba siku ya leo, siku ya leo, mchana huu, mchana huu tunamupiga, mchana huu tunamupiga, mchana huu tunamupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu mtakatifu wa neema, kazi ya mikono zetu zifanikiwe Baba, kazi ya mikono yetu Baba zifanikiwe Baba, kazi ya mikono yetu Baba zifanikiwe Baba, kazi ya mikono yetu Baba zifanikiwe Baba, kazi ya mikono zetu Baba zifanikiwe Bwana wa neema, wewe ndio usimame Baba, Baba, Baba wa neema, uonekane Baba, nahitaji mafanikio, mafanikio ya kweli Baba.
Kila yule ambaye anayesimama Baba kwa kazi yetu ya mikono, anayepanga mabaya kwa kazi yetu ya mikono, Baba, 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 tunamwangusha, tunamwangusha kwa jina la Yesu, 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 wanamwangusha kwa jina la Yesu.
Yesu mtakatifu aliye hai, Yesu mtakatifu wa neema, kila manaweza Baba, leta mafanikio, mafanikio ya kweli Baba, leta mafanikio hii mwaka, tukuone wewe Baba, uonekane Baba mtakatifu Baba, Baba, Baba wa neema, fungua Baba, uonekane mtakatifu, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, Leta mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio, tunahitaji mafanikio Baba.
E Baba, e Baba, simama, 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 simama kwetu Baba, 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 uonekane kwa kazi zetu Baba, uonekane kwa kazi yetu Baba. Baba, utusaidie Mungu, utusaidie Jehova, utusaidie Baba, tufanikishe tena mwaka huu Baba.
Hii mwaka tunahitaji mafanikio. Kazi ya mikono zetu zifanikiwe Baba, kazi ya mikono zetu zifanikiwe Baba, kazi ya mikono zetu zifanikiwe. Tunahitaji mafanikio Bwana, tunahitaji mafanikio Jehova. Kazi ya mikono zetu zifanikiwe, tunahitaji mafanikio ya kweli. Leta mafanikio Bwana, usikubali Bwana watu wabaya Bwana uharibishe kazi zetu za Baba, usikubali Bwana watu wabaya Baba uharibishe kazi zetu za mikono. Tunahitaji mafanikio ya kweli Baba.
Baba, Baba, oh
Yesu mtakatifu wa neema Baba, utuonee huruma Baba, utuonekanie Baba, kazi ya mikono zetu Baba, watu wabarikiwe Bwana, taifa lako libarikiwe Bwana, ufungue milango Baba, utukumbuke Bwana, kazi ya mikono zetu Baba.
Mungu we, Mungu we, Mungu we, Baba, onesha hizi kazi Baba, onesha hizi kazi Baba. Baba, tunakuonesha kazi zetu leo hii Baba.
Baba, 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 wewe ukizitawala Bwana, wewe ukizitawala Bwana, wewe ukizitawala Bwana, wewe ukizimiliki Baba, kazi ya mikono zetu Baba, usitawale Baba, usitawale Baba, wewe ukizitawala Baba, kazi ya mikono zetu Baba, wewe ukizitawala, kazi ya mikono zetu Baba, wewe ukizitawala Baba, kazi ya mikono zetu Baba, wewe onekane Baba, wewe onekane Jehova, kazi ya mikono zetu Baba, tuko naziombea Baba.
Leo hii Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Mungu wa huruma Baba, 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 Baba. Hakuna mwanadamu tutakimbilia iko chini ya kazi yetu Baba. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Onekana Baba kwa kazi hizi Baba. Mikono ambayo haina kitu Baba, leta mbegu Baba, leta mbegu Baba, leta mbegu Baba, leta mbegu Baba.
Yesu wa neema Baba, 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 ifanyikiwe Baba.
Kwa hii mikono ambayo haina kitu Baba, mikono ambayo haifanyake kazi Baba.
Takatifu wa neema Baba wa neema Yesu Baba, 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 Yesu wa neema Baba, kazi ya mikono zetu zifanyikiwe, kazi ya mikono zetu zifanyikiwe Bwana.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, leta mbegu kwa hii mikono Baba, leta mbegu kwa hii mikono, mikono ambayo haina kitu Baba, weka mbegu juu yayo, weka mbegu juu yayo, leta mbegu juu yayo, weka mbegu Baba, mikono ambayo haina kitu, mikono Baba ambayo iko mitupu, weka mbegu
Tunahitaji mafanikio ya kweli Baba, hii mwaka Bwana, tunahitaji mafanikio ya kweli Bwana, tunahitaji uonekane kwetu Baba, ujifunue Bwana wa kanisa Baba, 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 usikubali wanadamu waharibishe kazi zetu Baba, usikubali wachawi waharibishe kazi zetu za mikono, lakini wewe ndio usimame Bwana, wewe ndio utawale kazi zetu Bwana, wewe ndio utawale mtakatifu, wewe ndio utawale kimbilio, wewe ndio utawale msaada wetu. Kazi za mikono zetu usitawale Bwana, usitawale tena, usitawale tena, acha usitawale Jehova, usitawale Baba, usitawale Mungu wa kanisa, wewe ndio utawale kazi za mikono zetu, wewe ndio utawale Bwana kazi za mikono zetu Bwana.
Tunakuomba Baba, utusaidie Baba yetu, tunakuomba wenje mzazi wa kweli, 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 wenje mzazi wa kweli.
Tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Jehova Baba, kazi ya mikono yetu uitawale Baba, tawala kazi ya mikono, tawala kazi zetu Baba. Usikubali Bwana watu wabaya watawale kazi zetu Baba, uonekane Baba, uonekane tena, uonekane Baba, uonekane Jehova, uonekane Yesu.
Onekana mwaka huu tuutake Baba, tuko na kuonesha kazi zetu za mikono Baba, tuko na kuonesha Baba kazi zetu za mikono, tunakushirikisha kazi zetu Baba, tunakushirikisha kazi zetu Baba, tunakushirikisha kazi zetu Baba, tunakushirikisha kazi zetu Jehova Baba, tunakushirikisha kwa kazi zetu Baba.
Kazi ya mikono zetu tuko nasiombea Baba. Baba, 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 tawala kazi zetu Baba, utawale kazi zetu za mikono.
Onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, uyainue Baba, uyapanue Baba, uyainue Baba, uyapanue Baba, uyainue Baba, uyapanue Baba, uyainue Baba, uyapanue Baba.
Mungu tawale Baba, Mungu tawale Baba, tawala kazi ya mikono yetu Baba. Tunahitaji utawale Baba, utawale Mungu wa kanisa Baba, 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 tawala kazi ya mikono Baba, tawala kazi ya mikono zetu Baba, tawala kazi ya mikono zetu Baba.
Mwaka huu ambao tunaenda ndani, mwaka ambao tunaenda ndani, mwaka ambao tunaenda ndani Baba, onekana kwa kazi zetu Baba, onekana kwa kazi yetu, leta utofauti, leta utofauti, leta utofauti, leta utofauti ndani ya kazi, leta utofauti ndani ya soko, leta utofauti ya wale waliotutanguliza, leta utofauti ya wale ambao waliotutanguliza Baba, ingawa wengine Baba walitanguliza madawa, wengine walitanguliza Baba kuweka usumu ndani ya soko, wengine walitanguliza kutoa masakrifisi ya damu ya watu, wengine walitoa watoto wao kwa ajili ya kufanya biashara.
Wewe ndio tawale Mungu wa kanisa, tuko na lazima yako tena, tuko na lazima yako tena. Utawale kazi ya mikono zetu, tawala Mungu, tawala Baba, Baba, leta mafanikio, leta mafanikio, leta mafanikio, leta mafanikio, leta mafanikio, leta mafanikio, leta mafanikio Baba, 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 kwa kazi ya mikono zetu tunahitaji mafanikio Baba, tunahitaji mafanikio Jehova, tuko na lazima mafanikio, leta mafanikio Baba, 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 kwa kazi ya mikono zetu, leta mafanikio Baba, leta mafanikio Baba, leta
Sisi Baba tunajitoa kwako, sisi tunajitoa kwako, hatutatoa watoto wetu kwa wafumu, hatutatoa watoto wetu kwa sakrifisi kwa mwaka ujia utajiri ya vitu ya dunia. Sie tunajitoa kwako Baba, tunajitoa kwako,
Ongeza
mafanikio Baba.
tunajitoa kwako Baba, utusaidie, utusaidie Baba.
msaada Baba, Baba ongeza msaada kwa jina la Yesu.
Oh Yesu we, haleluya.
Amen. Weka mikono yako miwili juu, sema eh Baba.
Eh Baba,
Utarudia maombi, sema kwa damu ya Yesu
Kwa damu ya Yesu
nazima, naharibisha.
lazima naharibisha.
Weka mikono yako miwili juu, omba kama shujaa. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ile amina ijenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Weka mkono wako juu, sema leo hii kwa damu ya Yesu Nafunika
Leo hii kwa damu ya
Nafunika kalenda yangu ya mwaka mzima, mwaka wangu naifunika na damu ya Yesu.
kalenda yangu ya mwaka mzima, mwaka wangu naifunika na damu ya Yesu. Mabaya hayatatupata leo hii.
Mabaya haitatupata.
Leo hii, leo hii
Leo hii nafunika mwaka wangu
Nafunika
nafunika kwa
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Kila shambulizi,
Kila shambulizi,
Kila
ajali,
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 aksida,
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 magonjwa,
magonjwa,
magonjwa
kifo cha mapema na kivunja
kifo cha mapema
na kivunja kwa damu ya
kwa damu ya Yesu Kristo.
damu ya Yesu Kristo.
Yesu, kwa jina la Yesu,
Piga mikono yako, omba.
Baba, mwaka huu
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai,
Omba kama shujaa.
yetu Baba,
kwa jina la Yesu, yote ya giza tunayaharibishia
katika
Naifunika mwaka wangu kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila shambulizi, kila uchawi, kwa jina la nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naivunja kila shambulizi yote, kila aina ya uchawi, ukose nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Kila shambulizi, kila aksida, kila ugonjwa, kifo cha mapema na kivunja kwa damu ya Yesu, na kivunja kwa damu ya Yesu. Piga mikono, vunja kwa damu ya Yesu. Haijalishi nani amepanga, haijalishi mlozi gani ameloga, haijalishi wamepangia wapi, haijalishi wamepangia mpori ya wapi, kwa mfumo gani.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya mauti tunaikataa kwa jina
Vunja roho ya mauti, vunja aksida, hautazika hii mwaka, kataa.
Kila roho ya maksida, kila roho ya maksida, kila roho ya mauti tunavunja kwa jina la Yesu,
la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya magonjwa, yote tunaivunja kwa jina la
Omba kama shujaa,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina.
vunja roho ya mauti.
Kila roho ya mauti, ewe roho ya mauti ya ewe roho ya mauti ya makaburini, tunakuamuru toka ndani ya mwaka wetu, toka katika mwaka wetu.
Funika mwaka yako kwa damu ya Yesu. Funika mwaka kwa damu ya Yesu. Funika mwaka kwa damu ya Yesu.
Baba, tunafunika mwaka wetu kwa damu yako Baba, tunafunika mwaka huu kwa damu yako. Ewe mauti, tunakuamuru kwa jina la Yesu, toka katika mwaka wetu, toka juu ya mwaka wetu, toka juu ya mwaka wetu, ondoka juu ya mwaka wetu, ondoka kwa jina la Yesu. Ewe mauti unayesimama kwa mwezi wa kwanza, tunakuamuru toka ndani ya kalenda yetu, toka ndani ya kalenda yetu, toka ndani ya kalenda yetu, tunakuamuru kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, fukuza roho ya mauti. Fukuza maaksida, kuibwa, kupoteza ndani ya mwaka yako.
Ewe roho ya mauti, toka, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, toka, roho toka ndani ya kalenda, toka ndani ya kalenda, roho na
Vuta mabaya yote ndani ya mwaka yako. Piga mikono yako, 1, 2, 3. Itisha damu ya Yesu. Na itisha damu ya Yesu ndani ya mwaka yangu.
Baba, tunafunika mwaka wetu kwa damu yako, tunafunika ewe
Takasa mwaka. Hebu shimama kidogo, shimama.
ewe maksida, ewe kupoteza, ewe kupoteza, ewe kupoteza, tunakuamuru toka katika mwaka wetu, ama aksida, toka ndani ya kalenda, toka, toka, toka.
Omba ukishimama, omba ukishimama. Hebu shimama. Tumia damu ya Yesu kufunika mwaka yako. Tumia damu ya Yesu kufunika mwaka yako.
Baba, tunafunika mwaka wetu,
Tumia damu ya Yesu kufunika mwaka yako.
tunafunika kwa damu yako mwaka wetu,
Tumia damu ya Yesu kufunika mwaka yako. Kila aina ya ajali, piga mikono yako.
Kila aina ya ajali, kila aina ya ajali, ajali ya gari, ajali ya moto, ya avio.
Weka mkono juu, sema leo hii.
Leo hii,
Au yafika. Leo hii natumia mamlaka ya damu ya Yesu kuvuta kila siku ya uharibifu.
leo hii natumia mamlaka ya damu ya Yesu kuvuta kila jina ya
Angalia, mumwaka mnakuwaka siku ya uharibifu, na hiyo siku ya uharibifu ndio ile siku yenye inakiharibisha vitu maisha yako. Siku ya uharibifu ni siku ya uharibifu, ni siku ya machozi, ile siku ya kupoteza, ile siku ya kilio. Una uwezo ya kuivuta katika jina la Yesu.
Ndio
Nilikuwa nasema una uwezo ya kuivuta kwa jina la Yesu. Una uwezo wa kuivuta kwa jina la Yesu. Weka mkono juu, sema leo hii navuta kila siku ya uharibifu, kila siku yenye imetegwa, yenye imeandaliwa na adui kunililisha, kuniletea machozi, leo hii naivuta kwa damu ya Yesu.
leo hii navuta kila siku ya uharibifu, kila siku yenye imetegwa, imeandaliwa na adui kunililisha, kuniletea leo hii naivuta kwa damu ya Yesu.
Piga mikono yako,
Baba, tunavuta kila siku ya kutuletea machozi, kila siku ya kutuletea kilio, tunaivuta katika kalenda yetu kwa jina la Yesu. Tunaivuta ndani ya kalenda yetu, tunaivuta ndani ya kalenda yetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Siku ya kutuletea mateso, siku ya kutuletea kilio, siku ya kutuletea kilio, siku ya kutuletea machozi, tunaikataa ndani ya kalenda yetu kwa jina la Yesu, kwa jina
omba tu, omba. Piga mikono yako, omba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
la Yesu. Tunakataa machozi, tunakataa machozi, tunakataa
Piga mikono yako, omba.
machozi
machozi,
Hebu omba, omba tu, omba.
kutuletea machozi ya kutuletea kilio,
tunakataa kilio,
Kila siku yenye nakia na uharibifu.
kwa jina la Yesu Kristo. Kila siku ambayo ilikuwa na uharibifu, tunatumia damu yako Bwana.
1, 2, 3, tumia damu ya Yesu.
Baba, kila siku ambao walitupangia kilio, kila siku walitupangia Machozi ndani ya kalenda yetu tunaitoa, tunaitoa, tunaitoa ile tarehe, tunaitakasa kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunatakasa hiyo tarehe kwa damu ya Yesu. Tangu leo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, tarehe zetu zote tunazitakasa, tunakataa machozi.
Uitakase kwa damu ya mwana kondoo. Piga mikono yako, itakase kwa damu ya mwana kondoo kalenda yako. Takasa kalendrie yako.
kwa jina la Yesu.
Siku ya uharibifu
Takasa kalendari yangu, siku isingelifanikiwa kwa jina la
na isiwe na nguvu juu yako.
Baba, tunatakasa siku yote
Yesu Kristo.
Takasa mwaka yako
tunakataa.
Mwaka wangu itakaswe na wema, mwaka wangu itakaswe na wema uharibifu isingelifanikiwa kwa jina la Yesu,
na kila siku ya uharibifu. Piga mikono yako, haribisha. Kama kuzimu walipanga, na shie leo tunapangula. Kama watu walisukuma mishale, leo tunaivunja.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kama watu walikusudia kuharibisha mwaka yako, tunaitakasa kwa damu ya Yesu.
tunaharibisha mipango ya kuzimu, tunaharibisha makusudio ya giza juu ya maisha yetu
Piga mikono yako.
Baba, tunatakasa kalenda yetu yote kwa damu yako Baba.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila waliotukusudia mabaya katika kalenda yetu, wote waliopanga tarehe mbaya katika kalenda yetu washindwe leo kwa jina la Yesu.
Biblia inasema hivi, angalia hii andiko, Zaburi 65:12. Wewe unaivika mwaka yangu taji ya wema. Eske mtu anaamini? Hii andiko inasema Mungu anaivika mwaka yako wema. Mungu anaivika mwaka yako nini? Biblia ingeliandika humu Zaburi 65:12, Mungu anaivika mwaka yako taji ya wema, na hakuna na haiwezi fanyika. Inao maana kusema Mungu anaweza funika mwaka yako na taji ya wema. Tangaza sasa, mwambie Baba, mwaka yangu naivika na taji ya wema. Ukipiga mikono yako tangaza, mwaka yangu naivika taji ya wema.
Mwaka wangu naivika taji ya wema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, mwaka wangu nauvika taji ya wema. Mwaka wangu Baba nauvika taji ya wema.
Mwaka wangu niko naivika taji ya wema.
Ninatangaza mwaka wangu umevikwa taji la wema wa Bwana.
Mwaka wangu
Kila kilicho ndani yake kitafanya kazi kwa faida yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka wangu umevikwa taji ya wema. Piga mikono.
Baba, mwaka wangu nauvika taji ya wema. Mwaka wangu huu Baba tunauvika taji ya wema. Mwaka wangu huu tunaivika taji ya wema. Mwaka wetu Baba tunauvika taji ya wema. Mwaka watoto wako tunaivika taji ya wema. Mwaka wote walio hapa tunaivika taji ya wema. Mwaka watu wote Baba tunaivika taji ya wema. Miaka yetu Baba tunaivika taji ya wema. Tunaivika taji ya wema. Wala hakuna atakayesimama, hakuna atakayesimama kwa kushindana nasi. Mwaka wetu Baba tunaivika taji ya wema, tunaivika taji ya wema. Mwaka wetu Baba tunaivika taji ya wema.
Mwaka wangu na uvika taji ya wema.
Katika mwaka wetu Baba tunaivika taji ya wema, taji ya wema.
Wema utanifuata kazini, wema utanifuata katika huduma, neema itanifuata kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Yesu, kamata pendo. Shangilia Yesu, kamata pendo yako. Bwana asifiwe.
Haleluya.